Is a foundational force that will help a believer to move mountain. It is a foundational force that helps a believer to move mountains. What are these mountains that we are talking about? Mountains, they are problems that you are passing, that you are going through in your life. Those are mountains. So as long as you have faith, you have the power of faith in your life, you will be able to move those things. There are things, kuna vitu kwa maisha hazihitaji maombi, zinahitaji tu ukuwe na imani. Bwana asifiwe. Zinahitaji tu uamini. Ukishaamini itaanza kutendeka kwa maisha yako. Itaanza tu, utaanza kuona mabadiliko. Utaona vitu vipya sasa zikionekana kwa maisha yako. Ni kwa sababu uko na imani. Na vile nimekuambia, is a force. Faith is a force that will enable you to remove things that you don't like or to overcome the valleys, the rivers. You will be able to skip. You will be able to undo the things that you don't like in your life. So when you have that force of faith in you, your life will change automatically. It will help you to overcome fear, and you will experience divine strength in your life. Faith will help you to overcome fear, uoga, roho ya kuogopa. Kama saa hii mnaogopa, hata nikisema kuja, kuja uongee na mic, unaogopa. Na wewe ni mwimbaji na unaogopa. Mbona uogopangi nini? Sasa wewe unacheka nini nimesema? Mimi nimesema nini unacheka? Nimesema nini? What did I say? What is nini? What is nini? Ni wewe ndio unacheka. Ni wewe ndio unacheka, ndio nakuuliza. What is that did I say that you are laughing? To pass. Sema pass. Sema pass. Usiposema pass ita pass. Ni pass. So faith will help you to overcome fear in your life. So maandiko yanasema nini? In the book of Hebrews chapter 11 and verse number 1. Hebrews 11. Na mtakuwa mnanilipisha kuwachekesha. Maana hata wale manini mahali mnaendanga kwa comedy mnalipanga entrance. So from today utanikumbushanga, sawa? Mtu yeyote anacheka ibada ikiisha analipa. No laughing, but umeruhusiwa kusema amen. Kusema tu amen na kusema nimepokea hiyo, lakini ukicheka you pay. From today no laughing. Nimesema hakuna kucheka wewe. By the way, ni vizuri ufurahie. Ni vizuri kufurahia, maana kuna watu imagine saa hii wamegonjeka, they are not even happy. Si ndio? So it is good sometimes to be happy. Hebrews chapter 11 and verse number 1, the Bible says what? Now, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ni vitu ambazo hazionekani. Imani ni vitu ambazo hazionekani. The evidence of things not seen. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things that you cannot see. Verse 2, the Bible says what? Verse 2. For by it the elders obtain good report. By it you obtain good report. So it means you need faith. Kama hautakuwa nayo, hautakuwa na habari nzuri kwa maisha yako. As long as you need a good report in your life, you must have what we call faith in your life. Because it will help you Or it will move things. It will bring good result upon your life. Faith will bring good result. So maandiko ikasema ya kwamba for by it the elders obtained a good report. Next verse, verse 3, the Bible says what? Verse 3. Through faith we understand that the worlds were formed by the word of God. Kupitia imani, sio kupitia ile nguvu ambayo tuko nayo, sio kupitia maombi ambayo tumeomba tukajua ya kwamba dunia ilitengenezwa kupitia neno la Mungu. No, but by faith, kupitia imani. So it means that there are things you cannot know when even you pray, you do what you are doing. You just need faith to understand them, to know them, to access them in your life. You just need faith, because when you don't have this power of faith in you, you can never know. You can never understand. You can never do what you want to do because you don't have the power of faith. So through faith, we understand that the worlds were formed by the word of God. So that things which are seen were not made. Kile ilikuwa inaonekana haikutengenezwa. Things which are seen were not made. Of things which do appear. Verse 4. Verse 4, the Bible says what? By faith, Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. Not by prayer, by faith. Kwa imani, sio kwa maombi. Am I talking to somebody? Kwa imani, Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gift, and by it he being dead yet speaketh. Kwa imani, kupitia imani yake. Maana kwa sababu gani? He believed ya kwamba if I look something good na nipatie Mungu, maisha yangu haitabaki jinsi ilivyo. It is by faith, not by prayer. Some of you here, your healing haijawahi fika maana haujawahi kuwa na imani. Healing yako, restoration, change haijaonekana kwa maisha yako because you don't believe. You don't believe. There are people here nimewaambia ya kwamba God is about to do something new in your life. Sasa wewe unaishingi tu ukisema pastor alisema, but you don't believe that God will do it. You are just here saying that pastor says, pastor alisema, pastor alisema. Wewe pia wewe useme. Wewe pia wewe useme, unashindanga tu nilisema. Bwana asifiwe. Lakini ukisikia hilo neno limeachiliwa, kuwa na imani. Have faith. When you have faith, you will move it. Itakuwa moved to your life. Italetwa kwa maisha yako. So kile unahitaji, kile kitakukeep, itafanya uendelee ni imani. Imani itafanya uendelee. Ndiyo itafanya uendelee. Na leo hii kama unaweza ukaongezea ka 10% kwa ile imani unakuanga nayo, maisha yako itabadilika leo. Bwana asifiwe. Unaona ile imani uko nayo, kama unaongeza, unaweza ukaongeza another 10% of it, your life will be transformed. Maisha yako itabadilika. Because I know today you don't have, but you believe tomorrow you will have. Si ndio? Si sahi hauna, but unajua kesho utakuwa nayo. Sasa vile unaamini ya kwamba kesho utakuwa nayo, sasa ongeza tena 10%. Uongeze hiyo 10%, useme ya kwamba hata kama kesho najua nitakuwa nayo, nimeongeza imani yangu ya kwamba kesho maisha yangu itabadilika milele na sitawahi suffer vile nasufferanga. Am I talking to somebody? Na utaona vitu zikibadilika kwa maisha yako. Na utaona ukiwa na uwezo ya kumiliki vitu ambazo haungeweza kuzimiliki before. Na ni kwa sababu gani umezimiliki? Faith is very important in your life. We kuamini tu Mungu.
Sio mwanadamu, sijasema uamini mwanadamu, lakini uamini Mungu, maana ni yeye anaweza akafanya kile mwanadamu hawezi akafanya kwa maisha yako. So you need to have faith in him. Verse 5, the Bible says what? By faith Enoch was translated that he should not see death. Enoch was translated that he should not see death, and was not found because God had translated him. For before his translation, he had this testimony that he pleased God. He pleased God with what? With faith. Ndio maana hakuona kifo. He pleased God kulingana na ile imani amekuwa nayo. Kifo ikaondolewa, roho ya kifo ikaondolewa kwa maisha yake. Roho ya kifo kupitia imani. Abel akakuwa testified ya kwamba yeye ni Mkristo, yani yeye ameokoka zaidi, yeye ni mtakatifu. Kupitia imani ikajulikana ya kwamba yeye ni mtakatifu. So do you have faith in God? So when you have the power of faith, people will know ya kwamba wao umeokoka na unaabudu Mungu wa kweli. Umeokoka na unaabudu Mungu wa. But if you don't have faith, watu watakuwa wanashangaa. Hii kanisa unashindango unaenda every Tuesday. Hii kanisa unashindango unaenda Wednesday. Unashinda unaenda Friday kesha, Sunday. Kwa nini bado unaniomba 100? Kwa nini bado unaniomba 100? Kwa nini bado, why are you doing that? Why are you doing that? Kukosa sio mbaya. But hata kama utakosa, amini ya kwamba I will get it. Najua the problem that the reason why Mungu hajatenda bado kwa maisha yako, na si ati hauna imani. Unakuanga na imani ka percentage ile umepea Mungu. Lakini wakati unasemanga ya kwamba Mungu sina, naomba unipatie, immediately in your mind ushafikiria an akutumie kama 500. Immediately in your mind ushafikiria Lena kusaidie na kama 500. Mara ya kwanza ukasema Mungu sina, naamini utanipea. Immediately your mind ushafikiria mtu wa kukopa. So Mungu ata withdraw, akuache huyo mtu aende akupatie. Ata withdraw himself, atatoka hapo, akuache na huyo rafiki yako mwenye unamtrust atakupatia. Na hivyo ndivyo tumefukuza Mungu kwa maisha yetu. Umekaa ya kwamba ndio hiyo mwezi imeisha, sina pesa ya kulipa nyumba, sina pesa ya kulipa nyumba, sina pesa ya bills. But in your mind ikiwa focus kwa Mungu ya kwamba I know God, you will do it for me, bila kuweka mawazo kwa mtu mwenye anafaa kukopesha. Ati si last month nilikopesha nani, si hata mimi hata kama sitapata, si nitaenda anikopeshe. Mungu atawacha uende akukope na akudisappoint. Na akudisappoint. Because umetoa imani yako kwa Mungu, ukaweka imani yako kwa mwanadamu sasa, ya kwamba atanikopesha nilipe bills na nikipata nimregeshe. So kama ungeamini kwa Mungu ya kwamba utanipatia na umaintain your faith, kisha akupatie, wakati atakupatia ingine haitapata ukiwa na bills, utarelax na utakuwa na ya kuweka. Lakini wewe haujaamini kwa Mungu, umeweka mawazo yako kwa mwanadamu, kisha umemwenda umemkopa. By the time amekupatia, milango ingine nafunguka, hauna time ya kupumzika. You should pay your debt. Unalipa debt. So hauna, unamaliza kulipa deni tena imefika rent. So unaishi maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kuomba, maisha ya kukopa na kulipa. Hiyo ndio sasa maisha unaishi. Lakini kama ungeamini Mungu mwanzo, umngojee mpaka ile wakati anakuja, ukipata umepata yako, hakuna mtu mwenye anakudai. Hata kama utapata kidogo ni ya no one anahitaji. Lakini imagine umekopa na umetafuta tena umepata na hujapata yenye inatosha, Na mwenye ulikopa anataka. So unapata sasa uko na pressure. Uko na pressure. Na ni kwa sababu gani? Kutoamini Mungu. By faith he was translated that he should not see death. Kwa imani akatolewa hiyo roho ya kifo ndani yake. Mimi natangaza leo hii, wakati utapokea hiyo roho, kile ambacho umekuwa ukingojea miaka mingi kitashogelea kwa maisha yako. Nasema utaiona kwa jina la Yesu. Nasema utaipokea kwa jina la Yesu. Kupitia ile nguvu ya imani, mimi natangaza upokee kile unahitaji. Natangaza upokee kile unahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza Bwana aiachilie kwa maisha yako in the name of Jesus Christ. Verse 6, the Bible says what? But without faith, it is what? It is impossible to do what? To please God. Without faith, it is impossible. Utakuwa unaongea, utakuwa unaomba, lakini Mungu anakuangalia tu hivi. Unakuja hapa kesha, nakwambia inua mikono. Shika magoti omba, shika mabega omba, shika masikio omba, shika macho omba. Aya, omba ukiangalia juu. Aya, omba ukiangalia chini, but nothing is happening. Omba ukiruka, omba ukikimbia, but nothing will happen. Maana hauna imani, you cannot please him. You cannot please him. Without that faith, you cannot even please him. Without faith, it is impossible to please him. For he that cometh to God, number one, must do what? Believe. Anyone, if you want to go to God, you must believe. Huwezi ukaenda alafu ukose kuamini alafu akutendee. You are wasting your time. Hata leo hii kuna watu mmekuja tu ibada. Ati si ni Tuesday na sina mahali pa kuenda. Na ndio pastor asiniulize kwa nini si uenda Tuesday, si niende. Unajisukuma kama mkoko, hu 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 hu. Unajiingiza hapa pufu unakalisha. Na una imani ya kwamba hii ibada ninayoenda leo, ninapoingia kwa hiyo nyumba, nikitoka nitoke na miujiza. Wewe hauna hiyo imani. Wewe umekuja tu kwa sababu people are coming. Umesikia? Anu unakuja tu kwa sababu watu wanakuja. My friend, you will still complain. Years going easier. Miaka enda miaka rudi, utakuwa ukicomplain. Am I talking to somebody? It is the high time you have faith now. Even if you are prayer, vile wewe naonanga mnaomba sana hivyo, lakini maisha ibadiliki. Kwa nini? Kwa nini? Omba na uamini. Maana hata maandiko yenyewe inasema ya kwamba hata before uombe, amini ushapokea. Before uombe, just believe that you have received. Sasa wewe umeenda extend mpaka unaomba 3 hours na hukuamini. Why are you wasting time? Wewe umeenda extend mpaka umeongea in tongues mpaka mjirani mwenye alikuwa anaomba karibu na wewe umemtemea mate. Ta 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 ta. Mate imemwendea 3 hours na hujaamini, wasting your time. Wasting, pigia tu watu kelele hapo. Ukimaliza kunywa maji 5 liters, lala na shida zako. Bwana asifiwe. Before even you pray about it, believe that you have received. Believe that you have received. We amini ushapata. That is the power that faith carries. So shida hamtaki kuamini chochote. Hata vitu nawaambianga hapa hamsikizi na muamini. Najua kuna watu hii masikio na hii ukiangalia hapa utaona shimo kubwa huu imepita hivi. So maneno ikiingia hapa inapitanga tu na upepo huu inaenda tena inaingia huku inapita huu inapita namna hiyo. Kuna tu watu na si wewe, kuna tu watu ha lakini si wewe, lakini kuna tu watu ha. So wewe jiulize ni nani? Si wewe, lakini kuna watu hapa.
Na ndio maana unaona vitu bado zinafanyika vile inafanyika namna hiyo. Vitu zinaendelea na vile zinaendelea namna hiyo. Mimi sijawahi kuja hapa nikasema si ni ibada tu ya kawaida. Mimi sijokingi na ibada. Tuesday, Wednesday ningekuwa naletanga mchezo na ibada, si hata kama leo si ningekuwa nalala kwangu. Kwa hiyo sikia kwangu hakuna mahali pazuri pa kulala. Bwana asifiwe. So to show you that I'm serious, unaonanga nalala hapa kama siku ya leo. Nalala hapa. Kama siku ya leo unapata saa kama Tuesday huwa sikuli lunch. Na hata chai sikunywangi. Nashinda praying for this service. Tena nilale hapa usiku kwa sababu ya Wednesday. So inakuambia ya kwamba huyu mtu amechukulia hizi ibada serious. Sasa wewe naye unakuja ukijokes. Ndio maana hatupatanangi, unaona ukitoka hapo unasemanga pastor alikuwa tu ananigombanisha. Pastor alikuwa tu. Kwa sababu mimi nime take time preparing myself. Na wewe unataka kuja saa zile tushamaliza kuomba ndio unakuja tunasikia mahubiri. Kwenda cha kutupimia hapa. Wakati tumeanza ibada hapa tunaomba raba baba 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 baba. Tunatakaza anga hii. Badala ukuja hata wewe utakaze anga. Wewe unakuja wakati kumeshatakazwa sasa. Yaani kazi yako ni kumeza. Ni kama mtoto, ushaiona ndege? Mama anaenda anatafuta chakula huko nje. Alafu anakuja mtoto wa ndege anapanua mdomo hivi alafu anatabika. Kazi yake tu ni kufanya nini? Ni kumeza. Wewe si ukalishe, wacha kuniangalia. Kaa chini. Kaa chini. Teule kuja uchukue huyu ndugu yako. Bwana asifiwe. So unakaa kama ndege. We kazi yako ni kufanyiwa. Am I talking to somebody? You must have faith. Ndio Mungu a move mountains in your life. Ndio Mungu akusaidie ku move mountain. We, ni nini unaangalia na huko? Si niangalie. Achana na huyo. Sasa ni mchezo gani mnanipasulia kiti? Mtanunua hiyo kiti. Haujuangi huyo kijana ngwanga wazimu. Mtaninunulia kiti. Hiyo ni 700. Hiyo ni 700. Wachana na yeye. Kinakuanga hivi. Hiyo ni kipima watu wa akili. Aya, muniangalie, achana na yeye. Amalize sarakasi yake aende. Focus. Ambia jirani yako focus. Sijasema angalia, ambia watu wa nje. Nimeambia huyo mwenye amekaa na wewe focus. Verse 7, the Bible says what? Verse 7, the Bible says what? Najua watu kama hao pia wanatumikanga kutumwa. Hebu ende upime akili ya pastor. Fika hapo na uanguke. Ukuje utuambie. So lazima ukuwe na hii, fanya hivi. Lazima ukuwe na akili. Watu kama hata wanatumwanga, we enda tu tuone pastor fulani anajifanya na wewe. So unakaa tu macho. Si unaona ashamaliza sarakasi yake. So lazima ukuwe na hii. Kuwe na kichwa mzuri. Hey, inasemaje? By faith Noah did what? Being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he commanded the world, and become heir of the righteousness which is by faith. By faith. Kupitia imani. Kupitia imani. Noah being warned. So inasema tu automatically that in the book of Matthew 17:20. Matthew 17:20, tusome hiyo. And Jesus said unto them, because of your unbelief. Because of what? Unbelief.
For verily I say unto you, if you have faith as a grain of mustard seed, you shall say unto this mountain, removed hence to yonder place, and it shall removed, and nothing shall be impossible unto you. As long as you can have faith as a grain, unaweza ukaongea na hii mlima kisha ikaondoka. Mlima ya nini? Ya magonjwa, matatizo ambayo uko nayo, vita ambazo uko nazo kwa maisha yako, unaweza ukaiongelesha. You believe and then you pray about it. Kuiongelesha ni kuomba. Bwana asifiwe. Si kuongelesha ni kama unaongelesha mtu. No. Wewe unaamini. Ukishaamini unaanza kuiongelesha kwa maombi. Unaanza kuiambia, we magonjwa toka. We kisirani toka. We roho ya kung'ang'ana toka. You speak with that mountain. Na maandiko ikasema ya kwamba kisha itaenda. It will be removed hence to yonder place. Itaenda sehemu ingine. Haitakaa kwako. Lakini shida, umekuwa na imani ndogo. You people, because of your unbelief. Ndio maana utakaa mahali moja miaka nenda miaka rudi. Mimi sasa nikikwambia vitu zenye ziko kwa akili yangu, utasema pastor wewe ni wazimu. Na si ati niko na pesa mingi ya kuzifanya, no. But what, hiyo ni imani, naamini kisha naongelesha Mungu. Naambia Mungu sasa unaona, hii ndio nataka. And ninaiongelesha, karibia haraka. Karibia haraka. Karibia haraka. Ninaiongelesha. Sasa wewe, there are things that you need and again you don't believe. There are things that you need and again you don't speak to them. So how will you receive them? Utazipokea namna gani? Utazipokea namna gani? So you must believe ya kwamba nikiomba nitapewa. You must believe ya kwamba nikiingia kwa hiyo nyumba ya Mungu, maisha yangu haitabaki jinsi ilivyo. Kuna kitu lazima itabadilika kwa maisha yangu. Sitabaki jinsi ilivyo. Mabadiliko lazima ionekane. Bwana asifiwe. Lakini wewe uko tu hapo, oh, unajaza kiti. You are not here to fill chairs. Hello? Si ati kujaza viti. Sema mimi sitajaza viti. Nikiwa hapa lazima maisha yangu ifanye nini? Ibadilike. Day by day. Sio kukaa tu mahali moja. Ati pastor alisema tukae hapa wiki 4 na hujaona. We kaa na kichwa mzuri. Have faith in God. Maybe haijatimia ni kwa sababu gani? Hauna imani, haujaamini. So hata Mungu ameskip instead of 4 weeks, 400 weeks. So maybe uongejee 400 weeks. Oh, unashinda ukicomplain, oh, pastor hata oningi bidii yangu, nang'ang'ana kumchotea maji, kumpikia chai, oh, naoni bidii yangu. Keep on complaining. You will complain, my friend. You will complain. Maybe you will complain that years. Pastor onangi bidii yangu, oh, nampikia chai naoni. Aki si mtu anaweza hata akakufa moyo akaacha kupika chai. Si ukufe. Kwani moyo yako nimekuwa kwanza kukufa? Tutazika ikikufa. Sema sasa pastor unaongea aje aki kweli shwari. Na wafunza kuwa na imani kwa Mungu. Hata kama unaona ifanyiki, jua kuna siku, maybe ni kesho, maybe ni next 1 hour inakuja itatendeka. Maybe tu in the next 30 minutes itatendeka. Maybe si kesho, ni next week itatendeka. Na the more you believe and you talk to it, it will be happen in your life immediately. Itatendeka kwa maisha yako kwa haraka. Lakini sasa unakaanga tu hapo hivyo. Unakaanga tu hapo hivyo. Unakaanga tu hapo hivyo. Amini Mungu atende. Amini Mungu aonekane kwa maisha yako. Kwa sababu nyinyi watu wa imani ndogo, unaweza ukaongelesha hii milima ikatoka na inatoka. Aje unaiongelesha, kuwa tu na imani kidogo, na kisha utaiongelesha kisha itoke.
Ambia jirani yako kuwa na imani. Ambia jirani yako kuwa na imani. Wacha kupush vitu kwa haraka, kwani unataka kupeleka Mungu mbio aje? Kuwa na imani. Mpaka una force bibi yako abehave vile hata afai kubehave, kwa sababu you need things to happen very quick. Aje itako happen namna gani? Just believe God. Trust God. Wewe unajua kutajirika, wenye wametajirika ni nini walifanya wakatajirika? You don't know. Well, you are sitting down in the house ati Mungu nisaidie nitajirike. Pastor niombee nitajirike. You must do something. Hello. You must do something. You must do something. Lazima ufanye kile walifanya, watafute waulize mlifanyanga nini mkatajirika. Watakupatia hiyo siri na ufanye. Sasa shida ni wewe ni mzembe. Hata ukikwambia ukiendelea hivi for 1 month utakuwa billionaire. Utaenda tu 2 days ushachoka. Na hii vitu inachokesha. Hakunanga kitu ichokeshi. Am I talking to somebody? Mtu wa mjengo analia vile kazi ni ngumu. Mtu wa ofisi amekaa tu hivi analia kazi ni ngumu. Mwenye anatembea anasema kazi ni ngumu. Mwenye anaruka na anaenda na ndege kila mahali pia analalamika. Mwenye anaenda na madri analalamika. Mwenye anaenda na ndege analalamika. Mwenye anaenda na gari yake analalamika. So hakuna mahali ni rahisi. Asema aki tena leo ni flight, aki tena leo ni ndege. Amechoka. Na wewe sasa hiyo unatamani unaongea in tongues 3 hours upate nafasi ya kuenda na ndege. Lakini huyo mwenye anaenda na ndege apumzikangi. Akisikia ni ndege, hiyo kitu du ya ndege imemchokesha. Anataka tu apumzike ikiwezekana 3 years bila kutravel na ndege. Lakini hawezi akapumzika. Situation inambidi. Ule mwenye anaenda na gari amechoka. Anatamani hata one day abebwe tu na hiyo madhiri aende. Kuwa na imani kwa Mungu na atakufikisha mahali unataka kufika. Am I talking to somebody? Because nimekwambia it is a force. It is a force. Imani is a force. Inaweza ikasukuma vitu kwa maisha yako zikafanyika kwa haraka vile unahitaji. So for you to see the power of faith, you must believe. You must believe. If you cannot believe, you cannot see the power of faith. You must first believe, and then you will see the power. And that power will transform your life. That power will change your life. That power of faith will change your life. Mark chapter 9 and verse number 23. Maandiko yanasema namna gani? Mark 9:23. Jesus said unto him, if you thou canst believe, all things, New King James. New King James. New King James. Jesus said to him, if you can believe, if you can do what? You can believe. All things are possible to him who believeth. All things, all things. Sema all things is possible. Sema all things is possible to me because I believe. Yes, all things is possible. Hautakuwa unaona Amerika kwa TV ati wakitazama ama kutangaza, wakitangaza kwa Al Jazeera ati yo imekuwa. Itakuwa inatangazwa na uko ha? Au utakuwa unaona hizo countries yenye unatamaningi kwa TV. Utakuwa inatangazwa na wewe uko hapo, because all things, sema all things. Sema all things. Yes, if you believe, all things will come to pass in your life. Wewe unataka aje? Unataka kuongelewa na six packs, mtu wa six packs. Wewe amini tu ushaolewa. Unasikia Rose? Ushaolewa na mtu wa six packs. Ndio, mimi nataka Mungu ikiwezekana, nataka kijana tall, dark, handsome, six packs, financial stable, driving. We hata baiskeli hauna and you want somebody is driving.
Watu wanaendesha gari wapatikanangi kwa stage. Sasa wewe unaendanga, unatoka kwako unaenda kwa stage na unaomba, I need somebody that is driving. So hawapatikanangi kwa stage. Wanakufikanga kama wameenda. Huwa kwanza wanaogopa stage, maana hata wanawekanga kioo juu, maana simu inaweza. Na hapo ndio wewe umeenda umesimama ati God bless me with the driving man. Acha wewe. Six packs. Sasa ile siku atagonjeka ishe. Ile siku malaria itampiga ahare. Six packs ipotee. Utamwacha? Utamwacha? Lakini maandiko inasema Jesus said to him, if you believe you can have it. So we amini tu. Tusikukufishe mo. We amini tu. Si we ndio hujaoleka, we umeoleka. Pia we amini tu. Maandiko inasema if you can believe all things, six packs utapata. If you can be driving utapata, as long as you can believe. Siwezi kukufisha moyo, lakini mimi nitakwambia tu we amini. Na put your faith into work. So ukitaka kuamini, wakati unaamini unatafuta six packs rose, mtu ako na nini sita kwa tumbo, enda mahali parking kwa za magari. Enda mahali watu wamepark gari, zunguka zunguka hapo. Hata kama wataona ni wewe ndio unapatia watu parking, wewe zunguka zunguka. Wewe zunguka zunguka anga hapo tu. Ukiona mtu anafungua Mercedes, unasogea hapo. Unamwambia hi. Na unafanya hi, tena unafanya hi, tena unafanya hi. Utajikuta amesema hi. Na akisema hi, wewe umeenda. Sema imeenda. Sema hiyo imeenda. So wewe fanya fanya. So faith without action is dead. So fanya action. Enda enda kwa maparking. Enda saa tall dark, maybe uende Burundi. Ndio hao ndio wanakuanga tall. Na ni dark. So maybe uende huko. You by faith it can happen. Bwana asifiwe. Unahitaji imani kama Mkristo. What is this that is troubling you? Yenye imeombewa na imekataa kutoka kwa maisha yako. Yenye umekimbia kwa mpaka wengine mumeenda kwa milango za manabii. Mpaka mnatranslatiwa ndoto zenye haziko. Ati uliota aje? Unatranslatiwa ati uliota kama unakimbia. Sasa ni huyo pastor alikuwa anakukimbiza na rungu. Umeota ukikimbia, pastor ndiye alikuwa anakukimbiza. Mumetranslatiwa mandoto mpaka mumechanganyikiwa. Ati umeotaje? Ati nimeota nikikula. Bas. Kuna mtu, the reason why ulikuwa unakula, kuna mtu atakangi ukule. Ni bwana yako. Ndio maana nakupimianga pesa. So unarudi kwa nyuma unachukia bwana yako bure. Kwa sababu kutranslatiwa ndoto uongo. So there are things umezunguka mpaka mnaingia kwa manyumba zingine mnainama hivi. Na unavuka mtaro na unaingia hapo. Unaenda kuombewa, mnainama hivi. Si unaona wa kuingia hapo wanainamisha kichwa chini. Cecilia na Ann. Nyumba saa hiyo iko na curtain. Unaingia hivi na unaruka mtaro ndio ingia, ati unaenda kuombewa. Unaenda kuombewa. Na shida si hata hizo zote, ungeamini tu mahali huko. Na ukuwe tu faithful. Na ukuwe tu serious. Chochote unachokihitaji ungekuwa ushapa. Lakini kwa sababu we ni jangili, hauwezi ukapata, hauwezi. Hauwezi. Pastor, hata saa hii hata tutamaliza tuanze kuomba niseme ukitoka hapa toka na miujiza. Acha tu niseme amen, maana ameshindanga akisema hivyo na sijaipokea. Ni jangili tu, we ni jangili. We ni jangili tu. But jangili ni mtu anakaa aina gani? Ni mtu aina gani? Mkora. Oh, mtu ni mkora tu, mjangili tu. Bwana asifiwe.
Mi nainua nang'ang'ana, nasema sasa nataka kuachilia, nataka kufanya spiritual landing. Wacha nifanye spiritual landing, wacha niachilie roho kwa jina la Yesu. Unapotoka hapa, toka na miujiza. Alafu wewe unasema kwa roho yako, ah, si ameshindanga hivyo, mbona sijawahi pata? Kwani leo ndio nitapata? Wacha tu niinue mikono. Napokea. Hata ndio maana hata msemangi amen. Mnainua tu mikono mniangalie. Nikisema ibada imeisha, ushatoka mbio kwa nyumba. Angalia jirani yako, mwambie jangili wewe. Mwangalie, mwambie jangili wewe. Lazima uamini neno la Mungu. Uamini nini? Neno la Mungu. Ile inalonenewa kwa maisha yako. Amini. Ukishaamini itatendeka vile ilivyoongelewa kwako. Lakini wewe haujaamini. Haujaamini. Sasa itafanyika namna gani? Itafanyika namna gani? It's like you are running away from your responsibilities. Eh? You will run here, tena utaenda mahali the same thing. Tena urun, tena uende mahali urun. Ni kama bibi anatoroka bwana. Unakimbia responsibility. Utaacha bwana yako, useme bwana wangu ananitesa, bwana wangu ananisumbua, bla bla bla, umwache. Utapata tu mwingine. 1 month atakufanyia kenye unataka vizuri. Mwezi ya pili ni ile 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 tu. Responsibility ni zile zile. Ni zile zile. Lazima umpigie kwanza. Kuna wengine hata wajuangi kuvaa. Lazima sasa wewe ndio umtafutie nguo ya kuvaa, umpigie pasi, umwambie sasa ndio hii vaa. Ndio hii kula. Ndio hii utashinda hapa, ndio hii. Sasa unaanza kuregret. Hata ningekaa na Kamau. Kamau at least alikuwa anajichukulia nguo. Alikuwa anajichukulia nguo. At least Kamau alikuwa akirudi anarudi na mahindi cho. Na sasa hii promises zenye haziishi. So principles ni zile zile tu. Unaona zile zenye ulikuwa na Kamau, it is the same principle. Ukienda kwa Onyango ni the same. Ukitoka kwa Onyango uende kwa Njoroge ni the same principle. You must humble. You must do what you need to do. Ndio itendeke. It is the same ukikuja kwa Mungu. You must believe. Ndio kisha iachiliwe kwako. Hata uende kwa upate prophet mrefu na amevaa nguo white na kofia white na machini ya white, viatu ya white, socks ya white, paka vest ya white, kila kitu white, na kuwe na fimbo ya white, mic ya white, sponge ya mic white, podium mic white, carpet white. Ati sasa uone sasa hapa ndio nimefika. Kama hautaamini bado utatoka bure. Utatoka bure. Yes, utatoka bure. So shida sio huyo, shida ni wewe uamini. Hao watu wametembea na John the Baptist miaka yote. Kitu haijabadilika kwa maisha yao. Wamehubiriwa na John. Wamehubiriwa, wameambiwa repent. The kingdom of God is near, repent. Lakini hawajawahi badilika. Hawajawahi badilika. So Yesu akaona sasa hawa ni imani yao ndio iko na shida. Ndio maana Yesu akakuja akaanza kuambia kama mnaweza mkaamini tu inaweza ikatendeka. Maana walikuwa wamezoelea ile message, repent, the kingdom of God is near, it is at hand. Hiyo ndio aliamini. Na hiyo ndio, lakini kwa hiyo yote walirepent, walifanya everything, waliomba, but nothing happened. Kwa sababu gani? Hawakuwa na imani. Hawakuwa na imani. Hawakuwa na imani kwa Mungu. So you can even repent today. You pray tomorrow. You sacrifice another day. You sleep the whole night kwa kanisa, kwa madhabahu, karibu na madhabahu hapo. Ukifanya tu ra, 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 mpaka unasema I'm lacking words, God. God, I'm lacking words. Ya, da, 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 da. The whole night. Lakini hakuna kitu ita happen. Just believe. Ambia jirani yako amini. Mwambie we amini. Amini tu ila kidogo. Do you know hata mtoto wako anaweza akakwambia, "Mom, usijali itakuwa sawa." Alafu unakosa, we mtoto utaniambia nini? Hiyo ni neno la Mungu umepuu. Ungeamini hiyo kenye huyo mtoto amekuambia ati mom itakuwa sawa, Wewe unaona ni katoto ati unamuoshanga, unamlisha, unamtafutia chakula. Ukamtoa mbio ati toka hapa, unanipigia kelele na niko na stress. Hivyo ndio baraka imeenda. Am I talking to somebody? Hivyo ndivyo Mungu anatumianga kila vessel. Ile tu imenyenyekea na iko tayari. Anaweza akatumia mtoto wako akuja akakuletea unabii. Mam, usijali. Utapata tu mtu mwenye anakupenda. Mam, usilie. Mam, we toka hapa, sura kama ya baba yako. Umemfukuza baraka. Umefukuza mwenye anakupenda, ushafukuza yeye. So it is believing. That is the things sisi wa Kristo tumeshindwa kuamini, hatuamini. Hatuamini. Mark 10:52. Maandiko inasema namna gani? Faith will make you to access God's power and miracle. The power of faith will make you to access God's power and his miracle. It will help you. Inasema aje? Then Jesus said to him, go your way. Kamwambia aje? Enda njia zako. Your faith has made you what? Imani yako imefanya ukapokea uponyaji. Sio maombi yako. Sio wewe juu unakujanga kanisa every Tuesday, every Wednesday. Sasa pokea uponyaji, no. Unaweza kuwa unaonekana Tuesday mapema, Wednesday mapema, Friday kwanza unafika saa 1 kesha, ushafika wewe. Sunday hata kabla hata sijaamka saa 9 wewe ulikuwa ushaamka. Lakini hata hujaamini anything. Wewe unapelekanga tu mwili na kisha unaondoa mwili, unarudisha mwili yako kwako. Hakuna kitu kitabadilika. Lazima uamini. Akaambiwa, go your way. Your faith has made you well. And immediately he received his sight and followed Jesus on the road. Akapokea macho na akaanza kumfuata Yesu. Akaanza kumfuata Yesu. Akaanza kumfuata Yesu. Na ni kwa sababu gani? Aliamini. Na si ati yeye ndiye anatoanga sadaka pesa mingi. Si yeye ndiye anatoanga tithe monthly yenye achelewi. Si yeye ndiye ati anabaianga pastor, analipia pastor Uber. Si ati yeye ndio sasa anajua kenye pastor anabaianga pastor, sijui kenye pastor anapenda. No. Si kwa sababu ya hiyo, but ni kwa sababu imani. Anything you are doing, do it with faith. And you will go through everything that is stopping you. Anything you are doing, even in giving, you need faith. In giving, as you give to God, you must have faith. And don't give thinking that itajaa kwa mfuko yangu. Yes, have faith. Bwana asifiwe. Anything that you are doing in the house of God, as long as you are wiping, unapiga nyumba ya Mungu duster hivi, umepiga duster, vile unasafisha nyumba ya Mungu inang'ara, fanya na imani ya kwamba the way I'm doing this, I believe my house will never remain the same again. Nyumba yangu haitakuwa na uchafu. Vile nafagia hii carpet ya madhabahu, I'm transforming my house. We fanya ukiamini. We sasa unafanyanga. Sasa nani alifaa kuja oshe? Kwani ako wapi? Mimi hata watu wanakaanga aje? Wacha tu nioshe ndio pastor asijamu. Jangili wewe. Ati wacha nifanye ndio pastor asijamu. Kwani mimi ni jamu? Si nani alifaa aoshe? Si sijui nani walikuwa wapi? Wacha tu nifanye. Ndio sasa wewe acha kufanya. Acha kufa? Wewe acha kufanya ukicomplain because unajiroga, unajiumiza, unajilaani. Do it when you are happy. Do it when you have faith that after this, even your house is clean. After that, everything, the way you are arranging seats in the house of God, hivyo ndivyo unatoa kiti mbaya kwako, unaitoa nje na unaweka kiti nzuri. Bwana asifiwe. Vile unapanguzia watu wenye watakuja kiti kukaa, unawapanguzia kama umefurahia. One day utaenda mahali, utakaa hivi, watakuheshimisha, wakulete mbele kwa sababu ya kile ulikuwa unafanya na imani na umefurahi. Yes. Tunaona tunataka kuongea maana hauna imani. Hauna imani.
Am I talking to somebody? Sema kuanzia leo maisha yangu haitabaki jinsi ilivyo. Sema maisha yangu haitabaki jinsi ilivyo. Yes. It will make you to access the miracles. Faith will make you to access miracles of God in your life. Hebrews 10:30, the Bible says what? Hebrews 10:30. Maandiko inasema nini? Kwanza Friday vile niliwapatia nini? Bahasha ya msamaha, mkakosa kukuja. Sasa pastor sasa ametupatia bahasha, sasa tuendi kanisa. Haki nyinyi wa Kristo. Ana akakataa kukuja, Rosa akakataa kukuja, ule akakataa kukuja. Lena akakataa kukuja, lakini roho nikatuma roho akamtafuta Mande, akajileta Mande, Lena. Najua kuna watu wengine ukijaribu kunilenga roho tu atakuleta, lakini kuna wengine jangili, ukijaribu ukienda hivyo hivyo ndio umeenda. Na kutafuta sikuoni kwa roho, maana wewe ni jangili, roho yangu ikuoni. Bwana asifiwe. Kukosa haikuangi dhambi wapendwa. Halo, angalia jirani yako, mwambie kukosa si dhambi. Si dhambi, ni condition tu. Ni condition yenye umejikuta tu hiyo siku. Lakini siku moja wewe ndio utakuwa na mingi. Wewe ndio utakuwa na utakuwa unaniambia pastor, leo nakuwekea full tank. Na pastor, make sure ukienda petrol station, make sure wametingiza hivi gari yako ndio mafuta ijae kabi. One day inakuja kwa imani. Sometimes when miaka inakuja Rose, utakuwa unaniambia pastor, tuko na conference, waimbaji wote mimi nitawalipia gari fare, niwapatie token, na hata mimi niimbe na nijipatie token. Days are coming. Lakini mkikaa hivi ati nikisema chukua bahasha ya msamaha unakataa kukuja, naona tu future yako. What you do today ndio inafanyanga mtu anaona mali unaenda. Kenya utafanya leo, unajuanga mtoto aje? Mtoto wako unajuanga Kenya atafanya na venye atakuwa. Sina hizo tabia zake vitu anafanya. Unaonanga ni mwarogant, kisirani, ukimrekebisha kidogo anataka akupige, unasemanga na huyu bibi yake atakuwa na shida. Huyu bibi yake atakuwa na shida. Maana unaonanga wewe mama yake ukimrekebisha na kugonga makofi. Nakwambia mama usinisumbue. So unajuanga tu mtoto wako vile ana behave namna hiyo. Unaona mtoto wako anapenda mpira, unasema huyu ndio Ronaldo mwingine, tosh. Ana sasa ndio huyu Ronaldo. Unamjuanga tu kwa udogo. Sasa hata we mimi nakuangalianga tu maana we ni mtoto wangu. Nakuangalianga tu vile una behave. Chukua bahasha, unakimbia mbio sana. Next Sunday hauonekani. Najua tu hii. Huyu bado atafungua mashop za madeni mahali mingi. Huyu bado atabishabisha mamilango sana. Because naiona kwa hii tu ndio nafaa uaminike. Am I talking to somebody? So bado hatujatoka hapo. Hakuna mtu alikuja nayo, hata wewe. Hata wewe. Na, bado hiyo anga iko. Ulikosa kenye ulikosa, make sure umeomba msamaha. Uliua, uliharibu ndoa, uliua kwa kutoa mimba, uliua kwa kusukuma na sister yako ama rafiki yako mwingine, mkicheza akakufa. Hiyo damu inaongea. Hiyo damu inaongea. So make sure umeomba Mungu msamaha. Wewe unajua kenye ulifanya. Maandiko inasema aje? For we know him who said, vengeance is mine, and I will repay, says the Lord. And again, the Lord will judge his people. God will do what? Judge his people. So, for God to judge his people or God to avenge, He are only avenged to them that have faith. Verse 31. Kwa wale tu wenye wako na imani. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Twende. But recall the former days in which, after you are illuminated, you endure a great struggle with suffering. Partly while you are made a spectacle both by reproach and tribulation, and partly while you become companions of those who were so treated. For you had compassion on me in my chains, and joyfully accepted the plundering of your goods, knowing that you have a better and enduring possession for yourself. In where? In heaven. You have better enduring possessions for yourselves in heaven. As long as you believe God. Another thing, faith defines our relationship with God. Faith will define our relationship with God. Defines our relationship with God. Faith is essential to please God and trusting in his promises. Is essential to please God and trusting in his promises. That is faith. Faith will provide strength and direction in your life. Faith will give you strength and will give you direction. Faith. The Bible says in the book of Proverbs, chapter 3, verse 5. Chapter 3, verse 5. Trust in the Lord with all of your heart. With all of your heart. So, in other words, give God 100%. Bwana asifiwe. Give God 100%. Give God 100%. Usipatie Mungu 50, patie Bwana 10, patie watoto 30, ama patie Bwana 5. Unajua nyinyi wamama mnakanga wicked. Watu umepatia Bwana 5, Mungu patia 50, Bwana 5. Hiyo ingine umeachia nani? Patia Mungu yote. Bwana asifiwe. Patia Mungu yote. Trust in the Lord with all of your heart and lean not into your own understanding. Usitegemee kuelewa kwako ama mawazo yako, because yatakudanganya, yatakupoteza. Kuelewa kwako itakudanganya, itakuchanganya. Utapotea njia. Utapotea njia. Because your understanding will not help you anymore. Mvua nyesha nguvu kabisa. Ndio tuende mpaka saa 3. Inyeshe na nguvu kabisa. Next verse, verse 6, the Bible says what? In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Acknowledge him, and he shall direct your path. So, umepotea, you don't acknowledge God. You don't have faith in him. You don't have faith in him. James 2:17. James 2:17, the Bible says what? Thus also faith by itself, if it does not have works, is what? Is dead. Faith but itself, when it has not work, is dead. Imani. Romans 10:17 tukimalizia. Hizi scriptures nakwambia mingi ndio ukuwe nazo usome kwa nyumba. Nani anasomanga scriptures kwa nyumba? Hey, jangili. Ndio maana waitanga majangili. Nani anasomanga Bible kwa nyumba?